Mpendwa wetu Atashasta Nditiye ambaye leo anathibitisha kwa wanamuhambwe namna ambavyo alikuwa anagusa maisha yao. Nitoe pia salamu za pole kwa niaba ya mkoa wa Kigoma na kwa niaba ya sekretarieti ya mkoa, kwanza kwa mwenyekiti au kiongozi wa wabunge kutoka mkoa wa Kigoma ambaye pia ni Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye naye pia atapata fursa ya kusema hapa, lakini naye pia amekimbia sana ili kuja kuungana nasi katika maombolezo ya kifo cha mwenzetu ambacho hakika kimetugusa sote. Lakini la pili, nitoe rambirambi zangu kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa hapa leo umewasilishwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Amandus Nzamba ambaye pia ameongozana na katibu wake Mheshimiwa Kajoro Vihoroka. Nitoe pole pia kwa familia. Ninajua ni kwa kiasi gani familia imeguswa na msiba huo. Hatuna maneno makubwa ya kuweza kuipa familia, lakini ninaamini faraja ya Mungu ni faraja ya kweli na ndiyo pekee itakayotosha kuweza kuwapa pole kwa maumivu makubwa walioyapata. Nitoe pole pia kwa viongozi mbalimbali na niwashukuru pia wale wote ambao wamewakimbilia wafiwa, wametukimbilia sisi wafiwa, wameikimbilia familia. Kwa upande wa mkoa, kifo cha Mheshimiwa Nditiye ni pigo kubwa sana kwangu binafsi, kwa sababu nilipata bahati ya kuwasiliana na marehemu mara kwa mara kwenye mambo mbalimbali, na hakika alikuwa na maono ambayo kama tungeweza kuyasimamia vizuri, na naamini tutafanya hivyo kwa kumwenzi, basi lengo lake ilikuwa ni kushiriki kuigeuza Kigoma ili kufikia uchumi ambao ni mkubwa sana, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyotangaza ile nia ya kugeuza mkoa wa Kigoma kuwa mkoa wenye nguvu kiuchumi, aliyokuwa anawategemea mmoja wapo ni marehemu Mheshimiwa Injinia Nditiye. Kwa hiyo kusema ukweli, serikali ya mkoa na serikali kwa ujumla wake ninaamini watakuja kutoa salamu za serikali. Tumeguswa sana na msiba wa Mheshimiwa Nditiye, na kikubwa tunachoweza kufanya ni kuendelea kuenzi mawazo yake, kuendeleza kazi ambazo alikuwa amezianzisha ambazo zilikuwa na nia njema kwa wanamuhambwe, ili kuona kwamba jina lake linaendelea kudumu kutokana na kazi ambazo alikuwa ameziasisi. Kwa hiyo naomba nitoe pole za dhati kwa familia, kwa uongozi wa wilaya ya Kibondo na kwa uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hususan Bunge la Jamhuri ya Muungano ambamo alikuwa ametumikia kwa kipindi, na hii ilikuwa ni awamu yake tena nyingine baada ya kuwa mwaka jana alishinda uchaguzi hapa kwenye jimbo letu la Muhambwe. Kwa hiyo ndugu zangu, poleni sana, tuko pamoja na tuendelee kumwombea mwenzetu na tuendelee kujiombea nasi tukiamini kwa sisi Wakristo kwamba kuna maisha baada ya kifo. Tunaamini kwamba tukiendelea kumwombea na sisi pia tukiendelea kujiombea tunaweza kuja kukutana tena, na ndio matumaini yetu katika maisha ambayo yatakuwa hayana dhiki kama haya hapa duniani. Kwa hiyo mwenzetu amefanya jambo ambalo litaendelea kumkumbuka na ushahidi wake ni pamoja na uwepo wetu hapa. Na sisi pia tuendelee kufanya mambo mazuri ili kesho na kesho kutwa siku yetu ikitimia, na sisi pia tuweze kukumbuka kama ambavyo wameweza kumkimbilia na kuihani familia yake na ndugu zake.